Mwanamuziki mashuhuri Ringtone Apoko amejitokeza kujitetea baada ya nyumba yake ya Karen kudaiwa kuvamiwa. Mwanamuziki huyo ambaye alikuwa amekamatwa siku ya Jumamosi alidai kuwa siku hiyo waliochukua mali zake za nyumbani kwake ikiwa ni pamoja na vifaa vyake vya studio. Alipokuwa akizungumza na mablog, Ringtone alisimulia jinsi watu fulani walivyokuwa wakimpiga vita kwa sababu wanaonea wivu bidii yake. Pia alizima madai kuwa yeye ni mnyakuzi wa mashamba na kusisitiza kuwa kila mali aliyojilimbikiza ni kwa bidii na baraka za Mwenyezi Mungu. Ni nyumba ninayoishi na pia nimeifanya kuwa nyumba ya wageni. Watu waliovamia ni wageni kutoka Sudani Kusini na hadi sasa serikali haijawachukulia hatua yeyote. Kwa kweli hatua pekee iliyochukuliwa imekuwa dhidi yangu mimi, alisema Bwana Ringtone. Mwanamuziki huyo wa kibao cha Pamela alimwaga machozi kwa kukanusha kuwa hajawahi kuvamia ardhi ya mtu yeyote, akimtaka aliye na ushahidi kuhusu hilo kujitokeza hadharani. Sasa hivi ninaogopa na hofia maisha yangu pia. Watu wamejenga dhana kwamba mimi ni fisadi, alhal mimi ndiye ninayodhulumiwa. Nimefukuzwa nyumba kwangu Kareni ambako nimekuwa nikiishi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Sijisikii kama Mkenya, alisema Bwana Ringtone. Ringtone alishiriki kwa sasa hana makazi ingawa yuko Runda, na alisema watu wanamuonea wivu kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel yetu za YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.